Elia Michael ambaye mwaka 2019 alihamia Chama cha Mapinduzi CCM leo ametangaza kurejea Chadema baada ya kupita miaka mitatu akiwa CCM na kuomba msamaha kwa chama hicho. Ametangaza uamuzi huo kwenye mkutano wa kongamano la katiba kanda magharibi lililoandaliwa na Baraza la Uongozi Chadema kanda magharibi.
Nimekuja kuomba msamaha. Nimekuja kuomba msamaha Chadema, na kwa sababu yupo naibu katibu mkuu ambaye yupo kwenye ofisi ya mtendaji mkuu wa chama hiki, kwenye chama hiki chama kimenikuta shuleni nikiwa kijana mdogo sana, sina mbele wala nyuma, kikaniibua hiki chama, kikanitengeneza hiki chama, kikanipa hadhi, kikanipandisha heshima kubwa sana. Hiki chama malipo yake sio kukisaliti na kukimbilia CCM. Hiki chama nitazungumza, pengine kuna mambo hamyajui. Ili ni jino langu limedondoka hili. Nilikuwa na meno yangu yote, ili jino limedondoka nikiwa CCM kwa sababu nilisababishiwa ajali ngumu ambayo imepelekea mpaka leo niamue kurudi Chadema kwa sababu ninaamini bado nina nguvu za kutosha. Ndugu yangu Benson, ninakuomba kwa niaba ya chama mtangaze kunisamehe. Mnisamehe kama kijana wenu, ninaomba mnisamehe. Nitamfuata Freeman Mbowe, nitamfuata ofisini kwake, nitaenda kumuomba msamaha kama baba yangu mzazi, lakini hapa ninakiomba chama hadharani kinisamehe. Nimeenda CCM, mnaniona sijarudi na V8, nimerudi na makovu na pamoja na pengo la kupoteza jino langu. Inawezekana ni Mungu amelidondosha nikiwa hapa ili muone sehemu ya maumivu niliyoyapitia, lakini hayawezi yakalingana na waliobaki katika imani. Ninaomba nipige magoti kama ishara ya kukiri dhambi niliyoifanya, na ninaomba nipige magoti kama ishara ya kuomba kusamehewa na kutangaza vita kama hii inaanza upya. Ninaomba nipige magoti haya, Mheshimiwa Benson Kigaila. Mimi ni kijana wenu, nitafanya kazi kwa kujituma, na ninashukuru Mungu kwamba amenipa ujasiri wa kuyazungumza haya. Ninashukuruni sana na asante kwa kunisikiliza.
Ni kauli ya aliyekuwa mgombea ubunge katika uchaguzi mdogo wa jimbo la Buyungu wilayani Kakonko mkoani Kigoma mwaka 2018 kwa tiketi ya Chadema. Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba.